Kwa kweli ninapata hisia kwamba mpira unaweza ukawa mzuri sana kwa sababu mfumo wa kimpira kwa sasa umekuwa endelevu kwa kila timu. Wanajitahidi watu kubadilisha mpira katika mifumo ya kisasa, lakini ninachelea kusema sisi kama Simba tumekuwa kutokana na kule kuchukua ubingwa mara nne, timu yetu kuwa bora, kutangazwa na makafu kwamba ni timu bora, imesababisha sisi kujengewa hali ya wanakuja kucheza wakiwa na hofu. Mimi sisemi chuki au kukamia hapa, ila nasema wanakuja kucheza wakiwa na hofu. Sasa ile hofu inawapelekea kuwa sasa si ushindani, unakuwa hofu inawajengea kucheza mpira ambao hauko kwenye mfumo wa kisoka duniani.
Okay, Ruvu kwenye mechi kubwa ambazo wanacheza mara nyingi sana huwa wanawekeza nguvu kubwa sana, na mechi yao kama hiyo wameleta huku CCM Kirumba. Na mchezo uliopita mlicheza hapa hapa mkaweza kupata ushindi mzuri tu. Leo unawaambia nini wana Ruvu Shooting? Ndio Masau Bwire ametamba sana kwamba leo hatoki mtu.
Masau Bwire kusema ni kawaida yake kama mtoa zana au mpiga kengele kanisani. Kwa hiyo mi Masau Bwire navutiwa sana kwa sababu kuongea kwake ni sehemu mojawapo ya hamasa katika mpira kwenye nchi hii. Ukizungumzia watu wa hamasa wazuri wa soka unamtaja Masau Bwire. Ni mmoja wa wadau wazuri wa hilo, lakini mimi niseme tu kwamba mpira ni mchezo wa wazi, mchezo wa wazi. Kwa hiyo neno la kuambia Ruvu ni kwamba wao wavumilivu kwa matokeo yote na vile vile wajue kabisa kwamba hata sisi tunakaa Dar es Salaam, tumekuja Mwanza sio tu kwamba kutalii, hapana, tumekuja kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Okay, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wengi walikuwa wanaamini kwamba hii ni El Clasico na ndio leo inaenda kuthibitishwa hivyo, kwa sababu mechi ikishachezwa ndio inathibitishwa sasa hii ni El Clasico, kwa sababu mwalimu Pablo yeye ni mtu ambaye ana falsafa za mpira wa Spain, lakini wao Ruvu Shooting wanatamba, wanasema kwamba wao ni timu Barcelona ya Bongo. Ujio wa mashabiki mpaka sasa hivi unaona kwamba uwanja wa CCM Kirumba unaenda kulipuka mpaka saa 10 ikifika?
Nadhani mpaka baadaye kuanzia saa 9. Yani kwa sababu sasa hivi saa 8. Lakini mkusanyiko wa watu umekuwa mwingi. Sasa nadhani kuanzia saa 9 saa 10 watu watazidi kuongezeka zaidi, kwa sababu nadhani Simba imekuja kanda ya Ziwa ambao kuna mashabiki wake wengi vile vile, sio wachache. Na nadhani wengine wanatoka maeneo tofauti ya mbalimbali. Kwa hiyo mpaka kuanzia saa 9 watu nadhani watakuwa, kwa sababu hapa toka saa 4 nipo watu wachanda kuingia, na mpaka sasa hivi ndani watu wengi, lakini mpaka saa 9 watu watakuwa wengi zaidi hapa.
Okay, wewe ni mwanachama wa Simba. Sitaki sana umzungumzie kocha useme kwamba labda unampangia kikosi kiko hivi. Tumeona walimu wa nyuma ambao wamejiunga na Simba, ilikuwa mwalimu Steven, lakini pia Patrick Aussems walikuwa wanapanga striker mmoja mbele, lakini matamanio ya mashabiki wa Simba wengi kuona double striker. Leo unatamani mwalimu mfumo gani autumie utakuwa umekukosha sana?
Mimi labda nasema kila siku mi waga naheshimu sana kazi ya mwalimu. Huwaga naheshimu sana mimi kazi ya mwalimu. Na mwalimu jinsi alivyokuja atakavyoangalia wachezaji wake uwezo wao na ndo atakavyojua kama ike striker mmoja au ike mastrika wawili. Lakini sisi mashabiki tunachohitaji mchezo mzuri na timu yetu ifanye vizuri. Sasa swala la kwamba mwalimu atapanga wachezaji wawili, atapanga striker mmoja au wawili, mwenyewe ataangalia pressure ya watu waliokuwepo. Kwa sababu hata kipindi tulikuwa tunacheza striker mmoja tulikuwa tunapata matokeo. Kipindi tunacheza mastrika wawili tulikuwa tunapata matokeo. Kwa hiyo mwalimu kwa sababu mgeni na ndio kwanza amekuja, na nadhani mwalimu huyu ni bora. Kwa hiyo atakachoangalia ataangalia nane nane akili kava yake atafanya vizuri. Kwa hiyo hata akiweka striker mmoja wawili, mimi kwangu sawa, kinachotakiwa timu yetu icheze vizuri tuweze kupata ushindi zaidi.
Unawapa tahadhari gani Ruvu Shooting ikiwa Masau ametamba sana?
Mechi hii ngumu. Yani nizungumze ukweli kwa sababu Ruvu nimewaona mechi zao zilizopita. Hata kama kuna mechi nadhani walishapoteza. Hata mechi ya Yanga nimeona, mechi nyingine nimewaona. Wazuri, yani wana process mpira vizuri, wanacheza kwa nafasi, wanatengeneza nafasi vizuri, wana viungo bora, wana mafullback wazuri. Na ndio hata sisi tuna mafullback wazuri, tuna viungo wazuri, lakini then mwisho wa siku sisi tunachohitaji ushindi, hata kama goli mbili au moja, lakini inabidi wakae vizuri kwa sababu watu wana hasira sana. Kwa sababu mwalimu kaja sasa, kila mtu atakuonesha uwezo wake ajue ili tuweze kufanya vizuri.
Na mimi nikushukuru sana Shabani kutoka tawi la Mpira Pesa Magomeni.
Nashukuru sana. Nashukuru sana poa.